Sio kweli, anadanganya, anadai nampenda sana. Sio kweli, anadanganya, mimi naye hatujai kupendana. Sio kweli, anadanganya, anadai nampenda sana.
Ngoja kwanza wewe utangulia sana mbele, huyu mwenyewe huyu.
Sio kweli, anadanganya, mimi naye hatujai kupendana.
Lazima nimkokote mwanangu.
Sio kweli, oh no, oh no, oh no.
Oya, Misoksi. Muda unakwenda bana, tunataka tufanye fumanizi sisi.
Haya, yuko wapi?
Unajua mimi nilitokea njia kwa kuja naye.
Njia ya nani?
Niliwakuta wamesimama pale. Walitoka huku huku na wao walikuwa wanatembea. Hapa sio walikuwa wameshaondoka hapa.
Mwanzoni alisema kunidanganya hivi hivi. Bwana mke wako yupo kule, naenda kule hayupo. Alikuwa kwani kikoba. Huyu huyu.
Mimi jamani, kwa hili mimi sio muongo. Nimeelekeza ukweli.
Naongea kitu cha ukweli, wewe unanisema. Kwa nini uniseme? Naelezea hisia zangu. Mtu atoke huko aje, yani nyumba zote hajaziona, aje kwenye nyumba yangu kweli?
Mke wangu sio kweli, yani hata kama nini mke wangu hajielewi. Wewe mke wangu wewe.
Kweli. Mimi nimekuja nimemuona kweli kashikiliwa hivi, shemeji kashikiliwa hivi.
Muongo, mkate mitama.
Kaa chini umekutana afande.
Asikae chini, mkate mtama.
Umekutana.
Geuka hivi ukate mtama na mwanangu.
Kaa chini, kaa chini.
Wewe kutudanganya kiasi hicho.
Subiri kwanza, mimi sijaona.
Mkate mtama tuondoke. Mtie mkwenzi.
Oa nyinyi.
Takutia mkwese.
Nyie msinipige mkwala. Mimi nimeelekeza kitu ukweli.
Wewe didi. Si watusumbua tunatoka kilabuni kule hadi huko hivi.
Twende tuondoke, achana.
Wewe didi. Ukaendelee kunywa pumbavu.
Usirudie tena kutufanya mambo yako ya ajabu.
Haina noma. Mimi wewe mwangu leo unaonekana mjinga. Acha ndio maana mwako akugongea kwa sababu mlevi mjinga.
Yaani unajua kuna watu wengine unaweza kusema kama hawajapima UTI. Yaani mke wangu jamani, mimi kitu sijafanya. Mimi mke wangu nakuhakikishia kabisa 100% sijafanya. Ningekuwa nimefanya ningekwambia mke wangu eh. Na aliyokuja kusema naye anajielewa kweli. Sasa mwache aseme na mimi mke wake naendelea kumkula hivyo hivyo. Mimi mke wangu nakwambia kabisa, mimi wewe nakupenda. Yaani na wewe aliyokuja kukuambia huyo, haki ya Mungu, iwe isiwe. Lazima utaje, ikiwezekana kama wewe anakutaka wewe. Au wewe anakutaka. Niambie, anakutaka. Niambie kama anakutaka.
Akili tena nilivyoona namba zako kwenye simu zinaita, kwanza namba ngeni, nani kanikumbuka, nikasikia sauti yako nikahisi malaika. Eti umekosea namba, mimi kunitafuta. Hata uzuri wako nikahisi, maana sauti yako ilipandisha ibilisi,
Jegwa, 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 Jegwa,
na tukaanza stori za kirafiki. Mimi nikasema kwako siambiliki, ona sio kweli,
Jegwa, simu inaita.
Iko wapi?
Hii hapa.
Oh.
sio kweli,
Mwambie.
sio kweli.
Amna Linda mpenzi wangu. Nimelala.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananichanganya?
Nakupenda pia.
Mzigo wa mapenzi sijui ni mtuyama, na huruma yangu mimi ndo imeniponza jama.
Haya, usiku mwema nawe.
Oh, kwa wazazi wake kanitambulisha kufa kuzikana. Kwa sababu ya mapenzi mnauana, yani hata najuta na nyinyi kujuana, najikuta nati moyoni na
Shoga, bora hata nimekumbuka shoga yangu. Kuna ubuyu nilisahau kukupa umung'unye my dear.
Wewe tena upo ehe, haya niambie.
Unakumbuka ile siku nilikwambia naenda hospitali kupima malaria?
Ndio.
Shoga yangu simerudi na homa zangu UTI nini nini sijui mataifodi. Si nikasahau. Nimemkuta yule nyau shoga yangu. Kabananishwa kwenye ukuta. Na yule si Madam Zuu.
Nakupa hiyo. Nyau huyo nayemjua mimi huyo.
Yesu hivi kwa macho yangu. Kama unavyonijua shoga yako kwenye umbea sijapoa shoga yangu. Nikasema hapa nikipona tu lazima niupeleke. Sana wewe umechelewa kuja. Sasa mimi shoga yako na umbea sijapoa. Bwana ingekuja kukwambia wewe shoga yangu. Mimi haki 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 mpaka kwa mke wake. Mama, kumbe nilichelewa. Mwanamume kawai kufika shoga yangu. Yupo ndani kimya yule baba. Mimi sio nikaanza sasa kumung'unya umbea. Shoga yangu, nimemkuta mumeo huko. Mumeo nakwambia, shoga yangu nimemkuta mume wako huko kakumbatia TV nakwambia nchi 35. Si unanielewa? Akaniuliza, ile TV gani? Nikamwambia mwanamke manake ana mishepu tako hilo my dear.
Shikamoo kaka. Shikamoo.
Maraba.
Yaani hapa afadhali umepunguzia safari tu. Maana mguu ulikuwa wa kwako.
Baba Yesu katoka ndani. Sijui kavaa kama Yesu, sijui mtume, nakwambia kajitanda nakwambia. Hapo hapo cha umbea mwali niliziunga mbio. Umbea koma.
Make kwanza ncheke. Na Mungu huwaga anakulani. Shoga yangu mbona vipande kama hivyo unipitie? Ungenipitia Tifa, twende wote tukapime malaria nisindikize mwenzio. Tungirudi tungeona wote. Unajua leo mara pili unaona wewe peke yako afu mimi sioni. Na ndio maana Mungu anakulani umeenda kule umekimbizwa. Unakumbuka siku ile ulikuja kuniambia nimemkuta nyau yupo na jaribu kuna kiuchochoro.
Kuna tatizo?
Mimi sijui hilo. Wewe ukitaka twende ukamsikilize basi.
Haya, sawa tuende.
Yaani mpaka unasikitika.
Lazima nisikitike.
Haya, leo tena umemkuta na Madam Zuu. Lakini jamani twende mbele na kuduma huyu baba malaya nyie. Mbona malaya mbwa yule baba?
Yule malaya tena malaya yule kaka jamani. Mimi akija kwangu hata bure simpi.
We bora bure. Mimi hata bure ile naomba na heli jamani, mbona yani mnipunguzie kwanza. Bure ile naomba na heli. Maana yule uchafu nyie. Unajua hata ziko na kilo hizi? Kilo 2 kwenye mfuko.
Na miwani yake ile kiki kiki minguo michafu kutokelezea juu. Jamani.
Kwanza hata unampendea. Ni unajua watu wengine ukaona tu kwanza kinyaa kinaja mdomoni.
Labda mashine.
Mimi jamani, Mungu tu aniepushe. Maana naweza siku nikamchamba nikamtukana.
Labda mashine, si unajua tena.
Ila kweli mwanaume mashine twende shoga yangu mbele.
Akeri tena nilivyoona namba zako kwenye simu zinaita, kwanza namba ngeni, nani kanikumbuka, nikasikia sauti yako nikahisi
Nimepata taarifa zako kwa wewe jana na wenzako mmeenda kumpiga yule kaka mfupi. Kwa nini umefanya hivyo lakini mume wangu?
Siku zote mwenye mapenzi ya dhati ni lazima atetee penzi lake. Nimemkanda kwa sababu ananivunjia heshima kwenye mapenzi yangu. Na nitaendelea kumkanda kwa sababu hutaki kuniambia ukweli. Yaani mpaka useme ukweli.
Hivi mume wangu, haya ni maisha gani ambayo umejichagulia wewe? Eh? Hiki unachokifanya, unafikiri mwisho wa siku itatokea nini au matokeo yake ni nini? Unatengeneza nini lakini mbona kila siku ni mtu wa matatizo? Kwa nini hutaki kunielewa?
Kwa hiyo ninachofanyiwa unaona ni sahihi. Yaani nataka nikae kimya. Uwanaume wangu uko wapi? Nikae kimya, anizalilishe yule mtu mfupi yule, anizalilishe mimi. Yaani ninapolala mimi na yeye alale. Eh? Nisikilize. Pasipo kusema ukweli nitaendelea kumkanda kila siku na nitaendelea kumuonyesha ubabe wangu uko wapi. Si umenielewa? Eh?
Basi sawa. Naona huku tunapoelekea utafika mbali sana na nitakupoteza. Basi ninachokuomba kitu kimoja tu. Naomba tufanye yote yaliyopita tuachane nayo. Tuangalie yajayo. Bado nakuhitaji mume wangu.
Nukta. Nimechoshwa na mambo yako. Tena umenichosha kabisa.
Mimi leo naondoka.
Hasa mke wangu, unajua huo uamuzi unaoamua huo uamuzi mbaya. Haya ni mambo yanaongeleka kabisa. Tunakaa chini tunaongea, tunaelewana ya kusameana kabisa.
Unajua mke wangu, wewe hujui tu ni kiasi gani mimi ninaumia. Unajua mimi nakupenda sana wewe. Hasa ninavyoona mtu anakuja kutugombanisha mimi na wewe, mimi roho yangu haitulii kabisa. Lakini kuna maneno ya busara umeyazungumza hapa. Utanipoteza sawa, lakini naamini kumbe unanijali. Nafurahi kwanza umeniambia ukweli. Nakuomba basi na wewe ujue kilichokuwa kinaniuma zaidi mke wangu ni mapenzi yetu ya awali,
Ya, nimekiri makosa yangu. Mimi naomba tu nisamee mke wangu. Mambo ya kama mwanzo. Tuishi kama zamani.
Nikusamee kirahisi tu.
ni yale mapenzi yetu ya nyuma. Mapenzi yetu ya awali yalikuwa mazuri sana, tulikuwa tunaheshimiana. Kiufupi tu ajipiga picha kwenye moyo wangu, kumbukumbu zilibaki. Hasa nilivyokuwa naona unaenda tofauti, nilikuwa naumia sana.
Kukufumania kote nikusamee leo tena. Si umeona mimi wa nini? Wenzao wanauliza watanipata lini? Nimechoka, naondoka.
Nilivyoona namba zako kwenye simu zinaita, kwanza namba ngeni nani.